Simba hawezi jitokeza hivi. Hawezi jitokeza hivi. Huyu ni mwana Yanga anaenda zake da. Hey. Kwa tarehe 29 ana timu. Yes, bwana. Hey.
Mzee, mambo vipi?
Shwari.
Uko poa?
Iko poa.
Tuambie.
Nimeanza safari yangu kuelekea siku ya mwananchi pale da uwanja wa mzee mwenyewe Mkapa.
Ni siku ya ngapi leo umeanza safari yako?
Leo ndio siku ya kwanza.
Ndio, nategemea kufika siku ngapi Dar es Salaam?
Nategemea kufika baada ya siku 3 tu, Mungu akinijalia.
Sawa.
Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Inshallah, na sisi tunakutakia pia safari
Na hapa sasa hivi nimepata rekodi kutoka Sunrise. Wamesharusha. Kwa hiyo swala hili liwe hewani kwa ujumla.
Ah, okay. Sawa, una neno gani juu ya wanayanga wote?
Wanayanga ni bahati nzuri, Mungu ametujalia. Bwana Haji amekuja kwetu.
Ndio.
Mtoto anyee mkono.
Ndio.
Hawezi kukata. Unafanya kupangusa tu.
Sawa kabisa.
Kwa ujumla tunampokea vizuri, ila tu waje kwa wingi pale kwenye siku ya hiyo, ndio siku yao ile.
Ah, okay, sawa. Na una neno gani juu ya Haji Manara mwenyewe?
Haji Manara nimesema kwa wakati ule nilipokuwa Kigoma, kwa sababu alikuwa Simba, nimwambie bwana mbuzi wake alipotea pale Kigoma kwa babu yake, na watu mbuzi walipita kwa mnywa supu.
Ah, okay.
Kwa mpika supu akalambwa. Sasa hivi kwa sababu ile habari zimeisha, mtani umeisha, karibu apumzike, afanye kazi kama kawaida ili mambo yaende vizuri.
Ndio.
Hawa jamaa wa Simba tuwakalisha japo siku miaka bakora, yaani miaka 7.
Sawa kabisa mzee.
Nyumbani kumenoga.
Begi hili lilianza Arusha, Manyara, Singida, Igunga, Nzega, Tabora, Urambo, Usinge, Malagarasi, Nguruka, Vinza.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Wewe huoni kwamba Haji amekuja kwako? Amerudi nyumbani. Lakini ubingwa amekuja kwako kuwa kwamba amekuja kuvuruga Yanga.
Wewe hiyo ndio umesema. Wewe ndio unasema mshabiki wa Simba. Wewe ni mshabiki wa Simba. Hiyo ndio umesema wewe.
Hiyo unasema wewe.
Hata Lowassa alienda Chadema amerudi CCM amerudi nyumbani.
Mbona alipokuja Morrison Mbona alipohamia Morrison kutoka Yanga kuja Simba kusema anakuja kuharibu mpira?
Morrison. Morrison.
Morrison yule mchezaji kwamba
Mzee nenda safari imeiva hiyo. Tena hao hamna kitu hao wanakuchelewesha.
Aenda Dar es Salaam mzee.
Imeshaisha hiyo. Imeshaisha.
Aenda da.
Oh, leo mnasema Manara.
Aenda da, hela tairi ya
Nini? Imeuma da Yanga Africans.
Hapa
Chukua. Da Yanga Africans hiyo.
Hapa mzee anaenda Bakanja.
Akivuruga. Wewe nyanyua chuma hii.
Haya mzee wangu.
Hiyo haisaidii, hiyo haisaidii.
Sawa mzee, tukutakie safari njema. Hawa ndio watu wenye mapenzi.
Kila la kheri.
Sawa shehe wangu. Mwenyezi Mungu akutangulie.
Nadaiwa kilomita kama 100, nafikiri sasa hivi 570.
Na imani utatoboa, na imani utatoboa na utafika salama. Inshallah shehe wangu.
Mungu akinijalia nategemea kulala Haidaru.
Inshallah shehe wangu.
Wewe tuenzetu.
Hiyo ndo safari yake mzee kuelekea Dar es Salaam, anadaiwa kilomita 650.
Mambo ya Dar imenoga, Dar es Salaam.
Mwacha apite sasa.
Oktoba tarehe 29, tarehe 29 Oktoba. Mzee anaenda zake.
Ndio wakereketwa wa Yanga da African. Kindakindaki, ukisikia kindakindaki, mzee anadaiwa kilomita za kutosha kuelekea Dar es Salaam, na sasa yuko mkoani Arusha na anadai siku 3 atakuwa ndani ya Dar es Salaam. Wana Dar es Salaam tunawatakia kumpokea mzee wetu alionyesha mapenzi ya kweli, na usafiri wake ndio huo hapa, moja kwa moja ndani ya siku 3 atakuwa ameingia jijini Dar es Salaam. Watu wenye mapenzi ya kweli na timu yao. Ya Mwenyezi Mungu amsaidie mzee wetu afike salama na maombi yenu katika safari zake. Haya. Bwana, hiyo ndo Yanga African. Naona mzee gari lake ndo linachanganya kuelekea Dar es Salaam. Taratibu taratibu mzee anaiaga Arumeru sasa. Maombi yenu wana Dar es Salaam, wana Jangwani, kumtakia mzee safari yake. Na sasa anaachana na Arumeru, anaenda kuingia Kilimanjaro. Haya ndo mapenzi ya kweli, watu wanaonyesha mpira wa kweli na wazalendo na timu zao. Anaamua kunyanyua na baskeri kutoka mkoani Arusha kuelekea Dar es Salaam kwa baskeri, na inamgharimu siku 3 kuingia jijini Dar es Salaam. Wana Jangwani, dua zenu. Anakuja kumshika mkono Haji Manara kwa kitendo alichowafanya maamuzi magumu. Basi dua zenu, dua zenu wana Jangwani. Na washabiki waliotoka nao Arusha, akiwemo Ramazani Yanga, mkeleketwa wa Yanga huyo. Dua zenu wana Yanga, wana Yanga. Maombi yenu kwa mzee wa Tanzania wenye mapenzi ya kweli. Jua wa Tanzania ni wakarimu sana, pia wana Yanga ni wakarimu sana. Wana Yanga ni wakarimu sana jamani. Sapoti zinaongezeka kwa mzee wetu, kwa mzee wetu. Hiyo ni ndani ya anaitafuta Dar es Salaam jamani, dua zenu. Anaitafuta Dar es Salaam, ni dua zenu. Naona Ramadhani Yanga yuko mbele akiwasihi watu kumwombea mzee wetu, na hapa mzee wetu watu wanamsapoti kwa namna moja ama nyingine. Sasa haya, mzee wetu, tukutakie kila la heri. Je, safari yako.
Sana kwa escort yenu.
Asante sana.
Bariki sana. Tutafikisha salamu zenu kwa wanayanga wote pamoja na wananchi, kwa sababu wananchi wote hii ni sherehe yao.
pamoja sana,
Hata wazee wa Simba si wananchi wale?
Wale wananchi.
Karibuni.
Asante.
Karibuni Mkapa.
Unajisikiaje Manara kuja nani kule?
Inshallah bwana.
Sio kama ni mnafiki.
Ah, wewe hamna mnafiki.
Uhamisho kama mkuu wa mkoa kutoka Arusha kwenda Kilimanjaro.
Sasa ni mashabiki wamesimama hapa wakimtakia pongezi zake mzee na safari yake. Dua zenu wanayanga. Mzee anadaiwa kilomita 675 mpaka jijini Dar es Salaam, na anadaiwa pia siku 3 kuingia jijini Dar es Salaam. Dua zenu wanayanga. Hii nadhani itakuwa ni zaidi ya ile Kigoma. Pamoja sana.
Siku 9 nilikuwa pale. Nikiwa na maana Arusha, Manyara. Sikiliza. Arusha, Manyara, Singida, Tabora, Urambo.
Alafu waambia tarehe 29 Miquissone anaingia Yanga pale, Manara yenyewe amesema. Tarehe 29 kuna usajili mkubwa wa dogo mmoja anakuja Yanga.
Piga makofi hapo.
Hey.
Lakini kwa mkopo.
Kwani si amekuja? Hata akiwa bure si amekuja Yanga? Tatizo ni Yanga itakiwa aje hata akija bure. Lakini aje Yanga.
Alafu mwakani tunamchukua Mo.
Akamwambia hivi. Mwakani tunamchukua Mo. Mo David.
Haya mzee, safari njema.
Yeyote tu hawezi leta maji. Acha kujitetea. Usilete gongo. Haina neno inshallah. Yote kheri. Jamani, takeni kila la kheri. Watani wangu wa Simba wao walie tu. Tuna mpango, tulia kidogo. Tuna mpango wa kuchomesha mahindi miaka bakora. Unajua bakora? Miaka 7.
Haina shida.
Bakora.
Haina shida.
Tulieni hivyo.
Lakini ngoma ni pale kwenye draft.
Sasa kucheza kwa zamu bwana.
Kwenye square box pale.
Tarehe 25 tukutane pale kama kweli.
90 tutaongea pale.
Kama wewe mjanja tarehe 25 ufunguzi wa ngao ya hisani ndio.
Lakini
Arusha.
Lakini hivi Manara alipokuja kule kwenu mlikuwa hamna msemaji au sasa yule mnampa kazi gani?
Sasa Morrison alipokuja Yanga mbona mjamtimua Simba mbona
Haya mzee.